Maisha yako, ubaya aliyouandaa, uharibifu aliyouandaa, uovu alioandaa, mauti aliyoiandaa, kaandaa na kaja nao. Sio anasema kauacha bewani. Yaani kaja na mti wa msalaba wa kumsulubisha Mordekai, kauacha hapo. Anajua akitoka anatoka na Mordekai kwenda kumsulubisha. Kesi hata haijafika kwa mfalme, kesi hata haijasomwa, mtu ameshaandaa na aina ya mauti. Unaona maadui waliokuwa wabaya. Yaani ubaya bado haujaonekana hata kidogo. Tayari jamaa ameshachonga msalaba, ameshauandaa na ameenda nao mahali pa kumsulubishia. Nataka kujua watu walivyokuwa wabaya. Kumbuka Mordekai alikuwa anakaa getini. Akipita pale getini anamsalimia tu, shalom. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Songa mbele. Ndani yake ana hila. Na kilichomfanya Hamani amchukie Mordekai ni kwa sababu Hamani alikuwa akiingia pale getini, geti la ikulu, wote wale walinzi, Mordekai alikuwa ni mkuu wa walinzi, yani mkuu wa askari wa getini. Yeye Hamani alikuwa waziri. Wote walikuwa wakipita wanasujudu kwa waziri, wanainama. Lakini Mordekai yeye alikuwa inami, anamwambia tu shalom.